Dada ni mwana hai nekisa daka na ifungu nende nifunye. Kwani unafikiri hiyo fungu anapeleka kanisa? Bwana Yesu sana. Alienda kwa mganga. Kanda karigito akamaliza akapewa kijiti kidogo na mei na mawe. Ukifanya hivi kitoka kaunga unachukua unaweka kwa chai. Fanya nini? Nakoroga unapatia bwana nako. Pesa rose. Dada wewe wala wa kuredia. Wapi? Mshahara wa kwanza, wa pili. Mzee akaanza kusikia nini? Anaumwa hapa ndani. Haya. Mzee ameenda. Kwani anajua ni ile kamiti. Haya. Wamefanya matanga wamemaliza. Akakujua na mzee mwingine wale wale. Hai, mama hapa kwako ni kubaya. Mzee wakati aliletwa na maiti ililetwa iliingiziwa wapi? Iliingiziwa kwa hii geti. Basi tufunge hii, tufungue hii. Baraka zikuisha. Unajua nini? Yule mganga ameona baiskeli mpya. Mzee wali hata inunua haikumaliza miezi 4. Yangalanga. Mganga akiangalia anaona ng'ombe. Akiangalia anaona mbuzi ziko. Na kibeti iko na dola. Sasa mama, nataka niwatengenezee boma. Na hii ng'ombe mpaka muongeze shilingi 3,000. Unajua wakati huo 3,000 ni nyingi sana. Kujaza hapa ndio ionekane haya. Na kama pande 3,000 na pande mjaze hiyo baiskeli. Haya. Na 1,000 ya pembe. Mganga amekuja na kapembe karefu namna hiyo. Haya, nyumba ilichimbwa pale chini chini chini. Haya, mzee naye, haya watoto, kila mtu aweke nguo chini. Taka kufunga boma kabisa. Mchawi yoyote atakayepita hapa na kuja kumroga, mnamkamatia hapa hapa. Mama kwanza, mjaze mpaka hiyo pembe. Watoto wote wakajaza, wakakojolea hiyo mkojo mpaka pembe. Watu wanateswa. Ndio mimi nauliza, hakuna Mungu wa Israeli? Wanajua sana. Sasa wamekojolea, wamefunika. Unajua mkojo ni kama asidi, zinachemka. Sasa ikichemka pale kwa ile pembe, maana imefunikwa na kifuniko ikafika funikwa vizuri na mawe kafika kaandikwa na mavi ya ng'ombe. Sasa wakati inapochemka pale, wasichana ni hichi change. Ni watu wa kuchona, kwani walikuja shona. Hakuna waloreka bori hawavai mpaka sasa wanavaa kama nguo madogo hivi. Wanajikuna kwenda mbele. Na dada ni Bwana Yesu, Bwana asifiwe, naona mkono wa Bwana. Kakutana na mtu wao mmoja. Kamwambia mimi hata sina nabii sana. Haya ndugu. Yule dada ameokoka sana. Kamwambia dada, sitaki mambo mengi na sitaki niseme ati yeye ndio aliua ndugu yangu. Lakini kuna kakitu kajiti na mimi alipewa na kajiwe ya kukorusha hivi. Lakini kwa kilimu haina kilimu msuni ya malasi. Haikaona kumkotea audikie iboni malo. Mimi nikaenda nikamuuliza, nikamwambia kuna kitu A B C D. Ni kweli. Na hii boma iliko bekeleka amkai boma mkaijae. Na hapa mlichimbia nini? Unajua sasa nataka kudinda. Mpaka kijana anasema vele maodikia. Dada kunywa nguo kwa mtumishi. Bwana siwe sana. Dada kunywa nguo kabo. Ili twala wangu dada. Soko mkora reko loko Ah, dogo chwa pakaluka chwa na ngocho. Basi nikamwambia hii ndio nyongo najikuna mna ikichemuka hivi basi niche. Sasa mnafanyaje? Hai, naomba kitu inaisha. Walipokubali tulipiga maombi moja tu. Bwana Yesu, mchawi yoyote yule aliyeshikwa wa kwanza, kwanza mtoto wa kwanza si ndio alienda kukojoa nje, si ndio mnyo mchawi wa hapo, mama wote nashika wachawi wanajikuna kwenda mbele, tukaugua hiyo signal, hiyo kitu kaisha. Sasa hapa.